Yeah, hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher, nyuma ya kamera ni Hakim. E bana, hii ni HAFIDH Cup ambayo inawakutanisha wanasoka wote wa Kabanga wanakusanyika hapa. Nipo na Hafidh mwenyewe ambaye ndo diwani wa kata ya Kabanga. Tuweze kuzungumza kinagaubaga juu ya mashindano haya. Hafidh, habari yako?
Salama kabisa.
Karibu sana Simamia TV. Leo tumeamua kuja hapa kabisa uwanjani ambapo mashindano yanaendelea. Hebu izungumzie kidogo HAFIDH Cup au mashindano haya.
HAFIDH Cup ni mashindano ambayo yalianza mwaka juzi, ila mwaka jana tulisimamisha kwa sababu ya uchaguzi, na haya nilikuwa nishawaahidi vijana kwamba yatafanyika kila mwaka. Kwa kipindi cha uchaguzi atakuwa anasimama, lakini kila baada ya uchaguzi mashindano yataendelea.
HAFIDH Cup ina lengo gani hasa kwa jamii ya Kabanga?
Lengo kubwa ni kuamsha vipaji vya vijana na kutafuta vipaji vipya ili angalau tuwaone kwenye timu kubwa kama hapa. Mpaka sasa hivi Kabanga tuna kijana ambaye anaitwa Kasimu, ameshacheza hadi timu ya vijana taifa na vile vile yuko timu ya Kagera Sugar.
Okay, sasa hii ni HAFIDH Cup 2021. Itahusisha timu ngapi za Kabanga?
Mwaka huu tumepata timu 9, zilikuwa 10, kuna moja ikurudisha fomu, kwa hiyo mpaka sasa hivi tumebaki na timu 9. Kwa hiyo katika 9 tukasema tutoe timu yote, tukapanga hivyo hivyo. Kwa hiyo kundi moja lina timu 5 na kundi jingine lina timu 4.
Mpaka leo ni tarehe 27. Mashindano yameanza rasmi lini?
Mashindano yalianza tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu na yataendelea mpaka tarehe 11 mwezi wa 7 2021 ndio itakuwa siku ya fainali.
Ni vigezo gani hasa ambavyo mlikuwa mnavizingatia ili kupata kwamba hii timu ina vigezo vya kushiriki HAFIDH Cup?
Vigezo tuliwapa kanuni za mashindano. Lengo kubwa tuliwaambia tunataka vijana wa Kabanga ndio wa majority ndani ya timu, lakini tukaona tuwaruhusu kusajili vijana wanne kutoka nje ya Kabanga ili mradi wasituletee vijana wa kigeni ambao sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo tuliruhusu wasajili kijana yote atoke popote, lakini awe Mtanzania, masharti makubwa.
Na hawa maveterani ambao pia wameshiriki, kwa nini mmeweza kuruhusu hawa na halikuwa umesema kwamba mlizingatia wawe ni vijana pia wa Tanzania?
Veterani ni jina tu, mimi nahisi hapa ni jina kwa sababu nikiwaangalia wanaitwa tu veterani, lakini nikiona mmoja tu ndo anaonekana na kitambi kuliko wote. Kwa hiyo nahisi ndo amebeba timu, lakini pale sioni kama kuna maveterani. Lakini lengo ni kuchangamka tu. Unaweza ukawaona wazee wakaitwa wazee, ukiwadharau watakufunga. Kwa hiyo lengo tucheze mpira.
Haya, kila mashindano yanakuwa na zawadi ambazo zinatolewa kwa washindi. Sasa kwa mashindano haya zawadi zitakuwaje?
Zawadi zipo nyingi, na zawadi mwaka huu mshindi wa kwanza atabeba kombe ambalo baada ya muda litarudi, na vile vile atabeba jezi ya seti ambayo hiyo jezi ziko 16 zikiwa juu na chini, na vile vile kutakuwa na mbuzi mnyama, na mshindi wa pili atapata mbuzi mnyama pamoja na mpira, na mshindi wa tatu atapata mpira. Na vile vile kuna zawadi za kipa bora. Kipa bora atapata pesa ya shilingi 10,000 pamoja na medali, na vile vile kutakuwa na mfungaji bora atapewa pesa na medali, na vile vile kutakuwa na kipa bora vile vile naye atapewa pesa na medali. Na vile vile hatujasahau timu yenye nidhamu, kwa sababu lengo kubwa tunataka vijana waonyeshe nidhamu ili angalau wajiandae kwa ajili ya mashindano ya mbunge.
HAFIDH Cup, wewe kama ndo mwanzilishi, tunaweza tukasema muasisi wa HAFIDH Cup, haujawahi kufikiria pengine kuweza kuandaa timu yako kwa ajili ya pengine kushindana kiwilaya au mpaka mkoa huko au kitaifa kabisa?
Hapana, kumiliki timu ni gharama kubwa sana. Yaani mara 10 uanzishe mashindano, uyaendeshe mashindano kuliko kumiliki timu. Kwa hiyo mwakani nimepanga hii ya HAFIDH Cup badala kuifanya kuwa ya kata, naweza nikaigeuza ikawa ya kiwilaya. Kwa hiyo timu za wilaya, timu nyingine za Murusagamba, Rulenge, Muganza, Ntobe, Ngara mjini, Mgoma, yani kata yote ambayo ina timu inaweza ikashiriki haya mashindano. Ili kwa sababu nimeona gharama zake za kuendesha mashindano, yani mara 10 ya mashindano ya kiwilaya kuliko ya kikata. Kwa hiyo timu yangu ya kata ikijiandaa itashiriki nao wengine. Kwa hiyo zawadi atabeba yote ndani ya wilaya.
Tukiachilia mbali kutoa zawadi hizo kwa washindi, pengine HAFIDH Cup ina kitu gani kingine mchango kwa jamii ya Kabanga?
Mchango upo mkubwa sana, vijana wamehamasika, wazee wanapenda michezo hapa, lakini kwa muda mrefu mashindano hayajafanyika. Kwa hiyo sasa hivi wazee wameanza kuhamasika, wanakuja viwanjani na tumeanza jana, lakini najua siku ya fainali kutakuwa na watu wengi kuliko hao unaoona leo. Kwa maana hiyo wanaenda taratibu, wanaambiana mashindano yameshaanza, wanasikia kwenye radio Kwizera pia. Kwa hiyo naamini mashindano, mechi zijazo kutakuwa na watu wengi kuliko hawa leo.
Naitwa Nasoro Sefu Abdalla, kwa jina maarufu naitwa Mzee Nasoro Kipara, mchezaji wa veteran. Ni kitendo kizuri sana na viongozi nchini kwetu wote kwa ujumla, madiwani wengine wanafurahia vitu kama hivi viwepo kwa ajili ya kupunguza uhalifu ndani ya makazi yao, kujumuika, watu wasizure ovyo, wawe kwenye michezo na wapate afya njema.
Tunaamini soka inawaunganisha wananchi, na kama ambavyo umeweza kudodosa hapo kwamba inaweza ikapunguza vitendo kama vya uhalifu. Je, kwa kata hii vitu kama hivi vimezoeleka?
Hivi ni kila mwaka vipo hapa kata ya Kabanga, na mambo yote haya yanafanyika kwenye usimamizi wa viongozi na vinaenda kisheria kabisa.
Nawe kama mdau wa soka, pengine unaona hii inaweza ikachochea hali fulani ya mshikamano zaidi ukitofautisha na miaka ya nyuma iliyopita kwa Kabanga ambavyo unaifahamu wewe kama wewe?
Mshikamano Kabanga upo, ndio maana haya mashindano yanafanyika kila baada ya mwaka, na ikikosa mwaka inakuwa miaka miwili. Ndio mshikamano mzuri sana, ndio maana hata uhalifu haupo.
Naitwa Jason Mesha Kirudaheza, ni mwenyekiti wa mashindano haya ya HAFIDH Cup. Mashindano haya yanajumlisha timu 9 ambazo katika makundi mawili. Kuna grupu A na grupu B. Grupu A lina timu 4 na grupu B lina timu 5. Kwa hiyo tuna jumla ya timu 9. Mashindano yameanza tarehe 26 na tunatarajia mashindano haya yatamalizika tarehe 11 mwezi wa 7, ndipo tutakapocheza fainali, yani kupata mshindi wa mashindano haya.
Ni vigezo gani ambavyo mmevizingatia katika kuzipata timu hizo?
Vigezo tulivyozingatia katika kupata timu hizi, tulilenga kwamba kila kijiji kiwe na timu, yani ndani ya kata, kwamba kila kijiji kiwe na timu na kila kijiji kimeleta timu hapa.
Na mashindano, tunaamini kwamba kila mashindano yanakuwa na mshindi. Ni zawadi gani ambazo pengine mmeziandaa kwa ajili ya washindi katika mashindano haya?
Zawadi tulizoziandaa kwa washindi, tumeandaa zawadi kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Mshindi wa kwanza atapata zawadi ya kombe, atapata na mbuzi, atapata na seti ya jezi moja yenye jezi 16. Mshindi wa pili atapata mbuzi na mpira mmoja, na mshindi wa tatu atapata mpira mmoja.